Miongoni mwa vitu ambavyo vinamzuia Mungu asituinue au vinatuzuia sisi kuinuliwa na Mungu ni pamoja na tamaa au hamu. Napozungumzia tamaa in terms of upande wa negative side, kwa maana ya tamaa mbaya au hamu mbaya. Kwa hiyo tamaa au hamu ni vitu ambavyo vinaweza vikapelekea kuinuka kwetu au vikasababisha kuanguka kwetu. Inategemea na hivyo vitu tunavicontrol vipi. Kwa mfano tamaa mbaya au hamu mbaya automatically itaishia kutuangamiza, itaishia kutuangusha. Lakini hamu au tamaa nzuri maana yake itapelekea sisi kupiga hatua na kuwa watu bora na kufanikiwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naposema kwamba ni lazima tujue kushinda tamaa zetu au kushinda hamu zetu ili Mungu atuamini, kwa sababu ukishindwa kucontrol hamu zako ukawa unaendeshwa tu na tamaa zako, tamaa za pombe zinakuendesha, huwezi kujicontrol, huwezi kujizuia, huwezi kucontrol appetite zako za uzinzi na uasherati, huwezi kabisa kujizuia. Maana yake wewe mwenyewe ndiye ambaye unamzuia Mungu asikuinue, kwa sababu Mungu hataki au hawezi kusema kwamba akuinue sasa hivi ili uanguke sasa hivi. No, hicho kitu Mungu hawezi kukifanya, na ndio maana huwa anawaandaa watu wake na anatengeneza mazingira ya watu wake, anapowabariki wawe na uwezo wa kupokea zile baraka, kuzitunza, kuziendeleza ili ziweze kudumu, na sio akubariki sasa hivi alafu hizo baraka zipotee katika mikono ya shetani. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana ujue kabisa kwamba ukiwa na tamaa mbaya, tamaa mbaya zinakuendesha. Yaani muda wote tu wewe unaanguka kwenye dhambi fulani, kwenye uovu fulani, kwenye vitu fulani. Ni mwepesi mwepesi sana, yani unaendeshwa na vitamaa tamaa, yani unaendeshwa tu na vitamaa tamaa, vihamhamu tu vya ovyo ovyo. Katamaa kidogo tu huwezi kujizuia, kashida kidogo tu huwezi kujizuia, kahamu kidogo tu huwezi kujizuia. Maana yake hata kama Mungu akikupandisha sasa hivi, shetani atakuangusha muda huo huo, kwa sababu hauna mizizi, hauna nguvu ndani yako ambayo inaweza ikastahimili kushinda tamaa mbaya. Kushinda tamaa mbaya. Kwa mfano tunaangalia Yesu kabla hajapandishwa kupewa jina ambalo linapita majina yote. Tunaona kwanza alipelekwa jangwani ambako Ibilisi alimjaribu. Baada ya Ibilisi kumjaribu akashinda. Baada ya kushinda ndipo akawa amethibitishwa kwamba anastahili kupewa jina lipitalo majina yote. Kwa sababu gani? Kwa sababu alishinda tamaa ya kwanza ambayo ilikuwa ni tamaa ya njaa. Tamaa ya mwili, kwamba mwili unahitaji nini sasa hivi? Unahitaji pombe, unahitaji uzinzi, unahitaji uongo, unahitaji mavazi, unahitaji kuiba, unahitaji kufanya kitu fulani. Unaona? Yesu, tamaa ya mwili ambayo shetani alimjaribu nayo ilikuwa ni ya chakula, kwa sababu Biblia inasema kwamba baada ya maombi ya siku 40 alijisikia njaa. Alipojisikia njaa akawa anahitaji chakula, lakini sasa namna ya kula hicho chakula, Ibilisi alitaka amkosee Mungu kupitia namna hiyo. Maana yake ulikuwa sio wakati wa kupata hicho chakula, na bado pia ilikuwa sio njia sahihi ya kupata hicho chakula. Kwa hiyo alijaribiwa kwenye hilo, akashinda kwenye eneo hilo. Lakini pia tamaa ya pili ni tamaa ya kiburi. Kwa maana ile ya kujiona kwamba yeye ni bora, yeye ni mwana wa Mungu, kutaka kujithibitisha kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Wewe mwenyewe si umesikia mbingu zimefunguka, zinasema kwamba mimi ni mwana wa Mungu, mimi ndio ambaye ninapendezwa na Mungu. Yaani nataka kumuonyesha shetani, yani kiburi kile, majivuno nini. Pia hapo Yesu alishinda tamaa ya kiburi, tamaa ya majivuno, alishinda tamaa ya mwili ya kutaka kuupatia mwili kitu ambacho unakitaka muda huo, sijui umejisikia uzinzi, hamu ya uasherati, hamu ya sigara, hamu ya pombe, hamu ya nini sijui, unataka upatie mwili, yani kila kitu ambacho mwili wako unakihitaji unataka yani upate hapo hapo, hata kama sio kwa njia sahihi. Yesu alishinda. Kwa hiyo na sisi pia lazima tujue kushinda tamaa za mwili, tujue kushinda kiburi na majivuno, tujue pia kushinda tamaa za mali, umaarufu na power, kwa maana ya madaraka, vyeo, nafasi. Tukubali pia kushinda. Tunaona pia shetani anamwambia kwamba ukinisujudia nitakupa fahari ya dunia na mali zote, miliki zote, maana ziko chini yangu, nitakupa wewe ukinisujudia. Lakini Yesu pia alishinda tamaa ya mali, umaarufu, vyeo, mamlaka, alishinda hiyo tamaa pia. Kwa hiyo ili Mungu atuamini Na kutupa majina makubwa na kutupa nafasi kubwa na kutupeleka viwango vya juu zaidi, ni lazima sisi tukubali kuua tamaa mbaya ndani yetu, tukubali kushinda tamaa mbaya, hamu zile mbaya zile, tukubali kuachana navyo vile vitu ambavyo miili yetu inaona kama vile inavihitaji sana na vithamini sana, kwa sababu hivyo vitu tusipoipa miili yetu sigara, sijui pombe, uzinzi, uasherati, hatufi wala hatupati shida yoyote ile wala hatupati changamoto yoyote ile. Na ndio maana kuna watu hawatumii hivyo vitu na wako vizuri kabisa, hawana shida yoyote ile. Kwa nini sisi tunashindwa kucontrol tamaa zetu? Kwamba tukiacha uzinzi tunakufa, kwamba tukiacha pombe tunakufa, tukiacha sigara tunakufa, tukiacha uongo tunakufa, tukiacha wizi tunakufa. Mbona tulikuwa tunaishi? Mbona tunaweza kuishi? Mbona wapo watu wanaoishi? Kwa nini mimi na wewe tushindwe kuishi? Kwa hiyo ni lazima tukubali kushinda tamaa zetu, tushinde hamu zetu, ili kupitia kushinda huko Mungu atuamini kwa makubwa na hatua kubwa zaidi. Mtu wa Mungu, ukisoma katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4, neno la Mungu linasema kwamba kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Kwa hiyo hakikisha unauweza mwili wako katika utakatifu na heshima. Ubarikiwe na uwe na wakati mwema.